Yes, mambo vipi mwanamichezo? Wananchi wakiwa wameianza safari yao ya kuelekea nchini Misri kwa ajili ya mchezo wao wa kutamatisha kundi D dhidi ya Al Ahly, mabingwa mara nyingi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wanakwenda kutafuta alama tatu muhimu ili waweze kuongoza kundi hilo, lakini pia mabingwa hao watahitaji kupata ushindi ili waweze kusalia kwenye nafasi ya kwanza. Ni mzee wa Kalio Oscar Oscar baada ya kiwango bora cha Pacome Zouzoua kwenye mchezo uliopita dhidi ya Stella Belouizdad, akiwapa wananchi furaha na kwenda kutinga hatua ya robo fainali kwa mara nyingine tena. Na huu ni ubishi wa mzee wa Kaliua, Feitoto ni bora kuliko Pacome Zouzoua. Ni vigumu sana kumpata mfalme wa soka la Tanzania nje ya Simba na Young Africans. Ni vigumu sana. Jean Baleke alikuwa anaimbwa sana Simba Sports kuliko Prince Dube. Hakuna ubishi, huu ndio ukweli. Soka letu wafalme wote wapo Simba na Young Africans. Mmoja wa wachezaji waliokuwa na mwanzo mzuri msimu huu ni kiungo mshambuliaji wa Azam FC Feisal Salum Abdallah, akiwa hadi hivi sasa amefunga magoli 9 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Bonge moja la kiungo, hata hivyo hatoki Simba na Young Africans. Hapa ndipo tatizo lilipo. Huko nyuma kidogo walau kulikuwa na wafalme nje ya Simba na Young Africans, lakini sio kwenye kizazi hiki. Azam FC wamekwenda mapumziko ya Christmas na mwaka mpya wakiwa vinara wa ligi kuu bara kwa msimu huu, lakini baada ya kurejea Young Africans wamewashusha kwa mara nyingine tena. Hata hivyo wengi wanaona ni kama tembo tu yuko juu ya mti, muda ukifika utashuka tu chini. Wamekuwa na kiwango kizuri sana. Moja kati ya wachezaji wao bora ni Feitoto anayeupiga mwingi sana pale Azam Complex. Anafunga sana na kutengeneza mabao mengi msimu huu. Hata hivyo, baada ya hayo yote kelele zake zinaishia Chamazi. Ubora wake wote haufiki mjini, hakuna anayejali mabao yake msimu huu. Angekuwa Simba au Young Africans, nchi nzima ingekuwa inamuimba pengine kuliko hata Pacome Zouzoua. Hii ndiyo tatizo la soka letu, hasa unapokuwa nje ya Simba na Young Africa. Hakuna mtu ana shughuli na wewe, wote wanabaki na timu zao mbili tu nchini. Sitaki kuweka namba za mabao na pasi alizozalisha Feisal Salum Abdallah na mabao hapa, najua kila mtu anazo na anazifahamu. Soka ni mchezo wa wazi na kila mtu ana maoni yake tofauti. Kwa mechi hizi ambazo amezicheza msimu huu, mimi nadhani Pacome Zouzoua amekuwa bora zaidi kimataifa, eneo ambalo Feitoto na Azam FC walitolewa mapema kabisa. Ndio maana Pacome amekuwa ni mchezaji bora kwenye kikosi cha Young Africans kwenye mashindano ya kimataifa, huku akiwa na kiwango bora kabisa, huku Pacome hakatiki. Lakini kwenye ligi yetu nadhani Feitoto amekuwa bora zaidi kuliko Pacome, akiwa na mzidi magoli ya kufunga na asisti. Ndiye mtu aliyechangia kwa kiasi kikubwa Azam FC kushika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Maamuzi yake uwanjani amekuwa na tija sana kwa timu, ambapo mabao yake na pasi za mwisho zimeipa Azam FC alama tatu msimu huu. Mara nyingi ni mchezaji yule aliyekuwa Young Africans inategemewa kwenye timu ya taifa. Tatizo ni moja tu, safari hii hayuko Simba na Young Africa. Huku ndiko waliko wananchi, mashabiki wa soka la nchi yetu. Feitoto haimbwi tu, lakini kwa ligi yetu ilipofikia hadi sasa amekuwa na mchango mkubwa kuliko Pacome Zouzoua. Tayari Azam FC inaongoza ligi, ilikuwa na alama 31 baada ya mechi 13 za mwanzo. Sio mwanzo mbaya, mabao 35 waliofungwa na ukuta wao kuruhusu mabao 10. Lakini baada ya mapumziko ya AFCON, Azam FC imepotea kwenye ramani na imeshuka uwiano mzuri sana kwenye timu hizo, huku Young Africans wakirejea kileleni na Simba Sports Club wakisogea juu. Moja kati ya mambo mazuri ya Azam FC msimu huu ni kuona namna wanavyozidi kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Kama waamuzi wataendelea kutenda haki, kuna namna wanaweza kusumbua msimu huu. Waamuzi wetu hao kuna muda wamekuwa na makosa yanayowaumiza kwa kiasi kikubwa timu ndogo na kuzibeba Simba na Young Africa. Sio kwamba Yanga na wao hawaumizwi na makosa hayo, hapana, lakini wao ndio wananufaika wakuu. Ni kweli Azam FC wanaweza kutoa ubingwa msimu huu. Sidhani kama yupo wa kuwawekea dhamana, hasa kwa kuwatazama moto wa Young Africa na namna ambavyo Simba walivyokuwa na kiu ya ubingwa msimu huu. Uzuri ligi bado ni mbichi, lakini tayari wachezaji wa timu wameshaanza kujipambanua. Tayari Feitoto ameonyesha ubora wake, tayari Young Africans wanaanza kuonyesha dalili za kwenda kutetea ubingwa wao. Bado Simba wanapambana kujipata vizuri. Uwekezaji wanaoendelea nao Azam FC na hasa wachezaji ni njia bora sana. Sasa utaratibu wanaanza kufikia ubora wa wachezaji wengi waliopo Simba na Yanga. Hii ndiyo njia sahihi ya kwenda kushindana na wafalme wa soka letu. Waamuzi wakifanya kazi yao vizuri, TFF na bodi ya ligi, na wakifanya majukumu yao sawa sawa, tutapata bingwa wa kweli. Natamani kuona Feitoto na Pacome wakiwa fiti msimu mzima ili nione watamalizaje. Ni kwa kuwa Feitoto hachezi timu za wafalme, ila kwa ligi ya ndani ameupiga mwingi hadi sasa.
Pacome kiuhalisia ni kama mchezaji aliyebeba maono ya Young Africa akiwa na michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye ligi kuu amekuwa na moto mkubwa sana. Amekuwa na maamuzi mengi yenye msaada kwa timu. Ndiyo mtu anayeweza kubadilisha haraka matokeo kutokana na mahitaji ya mechi na muda husika. Hakuna ubishi, huu ni moja kati ya usajili wa Young Africa msimu huu, lakini bado ukitazama kwa hapa ligi ilipofika, namuona Feitoto kama mchezaji bora mbele ya Pacome.